Usalama upo wa kwenye maji na nchi kavu. Nataka wananchi wetu wale sikukuu kwa usalama, bila kubuguziwa, bila kuibiwa, bila kuporwa. Leo hii mlikuwa mmeibiwa nyavu, kwa kweli? Lakini kwa jitihada za wananchi wa hapa na viongozi wa hapa, na sisi tukaongeza nguvu, zote zimepatikana. Sawa sawa. Kwa hiyo hao vibaka wa nyavu hao tunatafutia dawa. Hao sio wenzetu. Tuwakemee, ila kama wasikii tuwatafutie dawa ambayo ni ya moja kwa moja. Sawa sawa. Tuache wizi. Wewe unatafuta nyavu yako ili uvue vizuri upate halali yako. Mtu anakuja na kuibia. Haikubaliki kabisa. Kwa hiyo sisi kama jeshi tumeamua tunafanya patrol za kwenye maji na nchi kavu. Na hazina kikomo hizi. Hata siku zikipita bado sisi tuko kwenye maji na nchi kavu. Wito wangu kwa wananchi, tunaomba ushirikiano. Tushirikishane ili basi hao vibaka watuweze kuwamaliza. Tuishi kwa amani na utulivu. Sawa sawa.
Kwa jina naitwa Robert Lubinza. Nashukuruni sana uongozi kuja kututembelea katika eneo hili, hasa kwa ulinzi. Tunaomba sana mtusaidie. Tunanyanyasika sana kama sisi wavuvi majini. Vidokozi wadogo wadogo wamekuwa wengi, lakini msaada mingi hatuipati. Sasa tunashukuru kwa vile mmekuja kutambulisha na kutembelea, mmeelewa matatizo yetu. Tunaomba sana mtusimamie kama uongozi mlivyokuja kututembelea. Hata kwenye matatizo mtusimamie kama mlivyojitambulisha. Unaenda uziwani kule unapambana na jambazi na kufanyia anavyotaka yeye. Masalani tunakuta kwamba hatuna msaada wowote wa kutuweza kutusaidia. Kwa vile mmefika hapa, ndio maana tunawaomba kwamba mtusaidie sana.
Kwa hiyo mimi kwa ujio wenu pia ni dalili tosha kwamba mnatufanya sisi kuwa salama. Kwa hiyo niombe kabisa, nikuombe sana, operation za majini fiber zisipumzike. Kwa sababu sisi tunapanga kuwa na amani, kuna watu pia wanapanga kupitia sisi wao kustarehe. Na huu ndio ulikuwa mtazamo wa Watanzania wazembe wasiofanya kazi. Nikushukuru wewe ambaye ni operation wa mkoa, lakini pia mtuangalie sisi kwa sababu ni walala majini, ndio kazi zetu. Pia mnapopita pita hivi, hata kama kuna mtu anapanga njama hawezi kwenda. Nikushukuru wewe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.